Ishi maisha yako. Kwenye maisha unatakiwa uishi maisha yako, na lazima ujue kwamba leo inatengenezwa na jana. Jana inayokutengenezea leo ni ile misimamo yako, mitazamo yako ya kuchukulia mambo, lakini pili, jitihada zako. Sasa usinitafsiri vibaya ninaposema ishi maisha yako, mtu akadhani simaanishi kushirikiana na watu. Mungu ametuumba katika hali ambayo kila mmoja ana kipaji chake, tumeumbwa tofauti tofauti, na ndio maana katika kufanikiwa tunatofautiana. Ni Mungu mwenyewe pia ametupa watu kadhaa ambao tunaweza kuwasikiliza kwa maana ya ushauri wao. Kumbe wewe unatakiwa uwe na marafiki katika maisha yako. Unatakiwa usikilize wazazi wako. Unatakiwa usikilize jamaa, wapo walimu, watu kadhaa wa kadha. Kwa unaposema ishi maisha yako, namaanisha wewe unakuwa na ndoto zako, unakuwa na mitazamo yako, ambayo hiyo mitazamo lazima uisahihishe kwa watu unaowaamini. Ukishaisahihisha pamoja na kusikiliza ushauri, sasa unaboresha yale maisha yako. Dhana hii inawasumbua pia watu kadhaa. Unajikuta mtu anamaliza miaka zaidi hata ya 5, pengine hata zaidi ya umri wake wa kuishi hapa duniani, akiwa na visingizio. Yeye analaumu watu tu, kumbe angeweza kuishi maisha yake vizuri tu, na angeweza kuwa na mitazamo yake vizuri tu, angeweza kujifunza na akatengeneza na channel yake nzuri katika maisha yake. Kwa hiyo tuishi maisha yetu, lakini pili tusome na tujifunze na tuwaamini watu. Hii dhana yangu hii ya kusema ishi maisha yako, ni kweli kama tungeweza kuthubutu kujiamini kwa yale mambo ambayo Mungu ametujalia kila mmoja mmoja, inawezekana tungefika mbali sana. Lakini kwa sababu hatuishi maisha yetu, tunaweza kuibua wivu kwa kufuatilia mambo anayoyafanya mtu. Kumbe wewe binafsi ungeweza kufanya mambo mazuri tu, tena kwa kushirikiana na watu. Sasa unajikuta mtu anapoteza muda mrefu anajadili juu ya mambo ya watu wengine. Sasa anakuja kutambua baadaye umri umekwenda sana, anaanza kulaumu watu. Yaani baada ya yeye kushindwa maisha yake, anaanza kuwalaumu watu. Amesahau kwamba jitihada zako za leo zinakuletea kesho yako. Kwa maisha ya hivi ya wewe ya leo ni kwa sababu ya jitihada yako ya jana. Sasa jiulize, katika jitihada unazozifanya, unazo jitihada za asilimia ngapi? Kama ni chini ya 50, huwezi kutegemea mafanikio. Lakini kama ni zaidi ya 50, tunategemea mafanikio. Jaribu kufikiri walau kidogo mtu angeweza kutengeneza asilimia 70, 80 au hata 90 za jitihada zake kwa ajili ya kuitafuta kesho, tungekuwa wapi? Tuache visingizio. Tuishi maisha yetu, tupambane, tuishi ndoto zetu, tuthubutu. Na katika kuthubutu, nimekwambieni, tunao watu katika dunia hii ambao inawezekana mnaweza kuendana kwenye interest. Share nao ili waimarishe ndoto ulizonazo. Tuishi maisha yetu, tuache visingizio. Tuishi maisha yetu, tuache kulaumu watu. Usimlaumu mtu kwenye maisha. Mimi nimesema ishi maisha yako. Yaani wewe si una utaratibu umeupanga, unataka niishi hivi. Kama ni unataka niwe mwalimu, au wewe unataka labda uwe mtu wa mkulima, ni sawa. Unataka uwe mtu wa video, ni wewe. Unataka uwe mpiga picha, ni wewe. Heshimu kile unachokifanya, anza kuwekeza, kujua zaidi kile unachokifanya. Ishi maisha yako. Acha kutamani tamani vitu vya watu. Acha kupoteza direction. Ishi maisha yako. Sasa ukiwa unafuatilia maisha ya watu na kuchanganyikiwa nayo, ipo siku utagundua hujatimiza ndoto zako. Sasa utatengeneza ile tunaita mgogoro binafsi ndani ya nafsi yako. Kwa Kiingereza wanaita internal conflict. Unajikuta tu mtu ameamka asubuhi ana mgogoro na watu. Anaweza kuwa majirani, wanaweza kuwa wazazi wako, unadhani hawakukutimizia ndoto zako, kumbe kile kidogo alichokiweka ungekielewa, ungeweza kufika mbali. Kwa hiyo unajikuta una ile internal conflict, unajadili watu tu, unawachukia watu tu, una mgogoro nao tu, wewe unaendelea na sasa itakuletea vidonda vya tumbo. Ishi maisha yako. Wafanye wale watu kama wasaidizi wako, jipime kwao, alafu sogea na maisha yako. Ishi maisha yako. Topic yangu ya leo, live your own life. Ishi maisha yako. Lakini katika kuishi maisha yako, kumbuka kwamba kesho inatengenezwa na leo. Na nani anaitengeneza? Jitihada zako. Leo inatengenezwa na jana. Nani anatengeneza? Jitihada zako. Sasa umeandika ndoto zako, unataka kuwa nani baadaye, ili ujue unaishi humo au utaishi nje ya huo utaratibu. Kwa hiyo tengeneza mipango yako, anza kufight sasa hivi. Na unapo fight, Kumbuka njiani utakutana na watu watakusaidia, lakini kuna watu watakudiscourage. Wale wanaokudiscourage si wadharau. Sikiliza, changanya na za kwako, na ukiona huwezi kujisahihisha mwenyewe, tafuta watu unaowaamini, washirikishe zile challenge unazokutana nazo ili usipoteze mwelekeo. Watakutia moyo, na kama utakuwa umekosea, kwa sababu unawaamini, watakwambia usifanye hivyo. Ishi maisha yako.